Waligani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu wa YouTube channel ya Amisi Hassani Tygo. Langu jina ni Amisi Hassani bin Tigo alo bocho na kandalo MM Msisi Sholala. Nikipatikana hapa Marekani katika jimbo la Iowa, mji wa Des Moines. Karibu sana kama ndio mara yako ya kwanza kuclick link ya hii YouTube channel, niseme usikose kusubscribe, uende ushare kwa marafiki na uache comment yako, na kama ndio mara yako ya pili, ya tatu au ya nne, niseme asante, asante, asante sana na karibu. Huu ni mwendelezo wa simulizi yetu, mambo ambayo ya kutisha yanayopitika katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Huu ni mwendelezo, hii ni part 2. Mara baada ya yule dada kuingia mle ndani ya nyumba na kumkuta mme wake, huku mme wake ni kama anashangaa, mbona huyu mtu anapiga makelele, kuna nini sielewi? Mme anasema sielewi, eh? Tumelala nyuma, kwa nini anaendelea kufanya makelele? Huku ajui kilichomtokea binti. Binti kikweli akachanganyikiwa, akili zikakuwa kama zinaenda, kwa sababu anachokiona hakiamini, anachokiona hakiamini. Alipoona mme wake pale ndani, kikweli alichanganyikiwa, akatoka nje, alianza kulalamika. Sasa kumbuka, hii situation ni ya giza tayari, watu wabaya. Kumbe wale wamama wawili na wanaume watatu hawakuwa Wasamaria wema, hawakuwa ni Wasamaria wema, walikuwa ni watu ambao walikuja kumchukua yule kijana kwenda kumfanya msukule, kwa maana ya kumpoteza katika ulimwengu au uso wa dunia. Katika hali ya kuchanganyikiwa ya yule dada, akatoka nje, akaanza lalamika kwenda na kimbia. Kumbe ile familia walikuwa waisha iweka hapa. Ina maana kwamba hakuna jirani yoyote ambaye anaweza kasikia au kuona ambacho wako wanakipitia huo usiku. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Amisi Hassani Tygo YouTube channel, usiku wa masaa 12, usiku wa masaa 8, ilikuwa ni mwezi katika familia hiyo, ilikuwa ni mwezi, usiku haukukucha. Yule dada alivyotoka nje kuendelea kuomba msaada, alivyotoka nje hakutokea kwenye ile village yake, alitokea porini. Katika hali ya kushangaza, dada amechanganyikiwa, lakini alivyotoka sasa nje, si unaona ile umechanganyikiwa, uamini unachokiona. Mtu ambaye tayari alikufa akanyongwa, sijui akapeleka hospitalini, tena umemkuta ndani, unachanganyikiwa. Hata wewe ikufikia unaweza ukachanganyikiwa. Alivyotoka ndani akajikuta ametoka mazingira ya pori. Pori ile ageuke nyuma sasa, ina maana ndani haelewi kinachoendelea, nje amejikuta yuko porini. Ile kuebe tu hivi aoni nyumba. Yaani kuna vitu kisimuliwa unaweza ukahisi ni uongo. Kuna vitu vinapitika pale katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Haoni nyumba. Alifika porini ambapo tena ulikuwa ni usiku. Unajua mazingira ya pori utaona usiku wa manane, utaona kama ni miti miti hivi. Sasa kwa mbali akaona miangaza, yani mwangaza, tuseme ni taa. Kwa mbali sana, ni sawasawa na huko pale kudee kwetu Kutwesa, kwenye ofisi za Twesa pale, shirika ambalo linahudumia wakimbizi kupitia kitengo cha maji Twesa. Alafu unaanza ona tochi kusoko pale kudee, unaona mataa. Kumbuka sasa hivi dada hayuko tena kwenye hii dunia yetu ya kawaida, ameshaanza kuendeshwa. Anabaki na akili ndogo tu ile ya kihutu, anaanza kuona mataa. Sauti haitoki, Analalamika, sauti tena haitoki. Anaona mataa, yale mataa yanakuja yanasogea, anaanza kurudi nyuma kama kukimbia, anaanza kujirudisha nyuma. Sasa ukiwa kama uko unaota, unaweza uka experience hiki kitu. Ukiwa unaota uko unafatwa, unakimbia, lakini unajikuta uko pale pale. Sasa dada akawa anakimbia kwa kurudi nyuma kwanza hivi, anajikuta yuko pale pale, anakimbia, anajikuta yuko huku, zile taa zikiendelea zinasogea, zile taa zikasogea, anakimbia, analalamika, nawa, nawa, nawa. Unajua uko unalalamika, yaani wewe unajua kwa akili yako uko unatamka kwa nguvu, nawa, nawa, hakuna mtu anakusikia, ushakuwa porini. Wale watu maskini ya Mungu au maskini ya shetani, katikati alikuwa ni mume wake, yuko na taa, huku wale wamama wawili na wale wa baba watatu. Kuchanganyikiwa kukaendelea kuzidi kwa yule dada ambaye alikuwa wa kwanza kuongea. Walikuwa wanavaa mavazi meupe na meusi, meupe na meusi. Wewe mtoto mwanamke unakimbia nini? Mume wake ndo anamuuliza, unakimbia nini wewe mtoto mwanamke? Ina maana hata yule kijana alivyobadilishwa tena hajui kama yule ni mke wake. Uko unakimbia nini? Wewe ni wa kutuangaisha kiasi hichi? Kwa sauti ya makali, wewe ni wa kutuangaisha kiasi hichi? Unajua kama umesha tuchelewesha, muda wetu umeshachelewa. Sasa kwa kuwa wanajua walichomfanyia yule dada, pia alikuwa anawasikia. Aliuliza, ujasiri ukaingia, nyinyi ni wanani? Nyinyi ni kina nani? Mbona mnanifuatilia? Mnirudishe nyumbani. Wakaanza kumwambia, ambapo sio tena mume wake. Mume wake akakuwa kama anarudishwa nyuma ya lile kundi. Je, una kumbukumbu na mlichotufanyia? Familia ya mume wako ilichofanyia familia yangu? Je, una hiyo kumbukumbu? Kumbukumbu gani? Mimi sielewi. Ningeomba tafadhali mnirudishe. Nimeacha watoto wawili, nimeacha watoto watatu wanalala ndani. Sijui sasa hivi wako katika mazingira gani. Tafadhali naomba mnisamee, mnirudishe. Kikweli niko navaa viatu vya huyo dada kwenye hayo mazingira. Unaweza ukafikiri labda ni uongo, labda unaota, labda nini, lakini ndio uhalisia. Hiyo simulizi ambayo inasikitisha sana. Tafadhali, tafadhali, alikuwa anaongea kwa lugha ya Kibembe. Mwa ibe abenu mule basoshi itoima, mwa ibe abenu muhikimanga itoima, tosocho mulocha kama bechu tule babeni. Meno ise eto yoshike onge oto, kwa hii ni lugha ya Kibembe. Eto yoshike ononge mto aike. Eto yoshike onge mto aike. Mwa wa 2023 mwalo to etela bechu etukio ya sona manga na bino tosomocho mulipiza na o Marekani lumbaka lwa obe tole mosaneto, lakini obe mlome tashiye Marekani, obe mlome toshikala nake hano ankambi, ina maana katika kambi ya Nyarugusu. Obe tuli na maosa, familia ya obe mlome ile na maosa na tolipiza kisasi na obe mlome tashi iye Marekani meshi. Kwa hiyo bechu twa ukakila lumbaka ube tuli na maosa, lakini tusoba na mitema ya sona.
Tusu uba na mitema ya sona obunge tusu ube amsukule obunge tusushikala nobe ano mandalo tusushikala nobe unu iswi. Kwa hiyo soyeno ngila onasangana na emu itu totende totende na mtu ube kimya hata usalimiwe na mtu totende pechu twaya natwa ukakila twaya nobe mlume wakageuza tololo onyuma na oye mweno ngila usangana na batu tuwasalimie hata ba ujibie totende lombaka inefo onajibia bibashi otoche bohoto anobe unu otule na ubunge ujumuishwa iba itu enda ya uno mwisho wa 2023. Hivyo ilikuwa ni mwezi wa 12. Kumbe mwezi wa 12 watu wakifa sio Mungu ndo anapenda. Kuna kuaga dalili za watu wanakula kula nyama, mambo ya usiku usiku. Huyo dada akitetemeka, okay, ngela ye dada alienda. Dada alianza kukutana na watu ambao walishafariki, wanamsalimia, ngwateleche ngwateleche ngotonjikiano ni Mungu nganji ngwateleche na ochwa mbema kimisola ndondema kimisola. Dada kumbuka, aliambiwa asiongei kitu chochote. Alisikitika kuona watu ambao anawajua, wengine walikuwa ni wanafunzi wao wake, wanafunzi ambao walisoma naye, yani wa kolegi kumwe wake, fulani uno fulani uno. Aliambiwa asiongee kitu chochote, akaenda akaenda akaenda. Ghafla akakuwa kama anasukumwa, kuna kitu kikamsukuma pupu, yani alikuwa kama ana bumbuazi hivi anasukuma pupu. Yeye kushtuka, akashtuka, akashtukia Aisha kuwa kitandani kwake, ambapo yeye kitandani akaanza kusikia kelele kelele, watu wanagonga mlango pupu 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 pupu, majirani sasa, majirani sasa. Anasikia sauti za majirani, ni nini usiku wa leo, ni nini hivyo? Tayari dada amesharudia katika hali ya kawaida. Kuja kufika pale akakuta watu hivi pale nje, watu hivi pale nje. Ni nini, ni nini? Mungu wangu, mume wako amepatwa na nini? Amekutwa amekufa hapa. Kilio tena sasa ndo kikaanza upya. Sasa kumbuka, mume wake tayari kumbe ameshapelekwa huko, ule ambaye yuko pale sio mume wake. Ndio maana mnasikiaga eti ni kigogo, ni mnasikiaga ni ndizi, mgongo wa ndizi, kumbe tayari sio yeye. Ndio hivyo polisi ilipigwaga simu, mama yake, familia yake ikakuja pale, wakapeleka mwili hospitalini, ambao kumbuka sio mwili tena, mwili umeshaenda. Huyo dada aliambiwa asiambii mtu yoyote ambacho alikiona usiku huu ambao ulikuwa ni usiku mzito. Sasa kwa sababu safari ilikuwa ishapangwa asubuhi, mume wake akafanyiwa uchunguzi ambao kitaalamu inaitwa autopsy. Wale ambao walisoma anatomi, mwili ambao tayari umeshakufa, kile kipimo cha kupima mwili umekufa huwa inaitwa autopsy. Binti alikuja huku Marekani, hakuacha hata namzika mume wake, akusimuliage hicho kitu alikuja kukisimulia huku Marekani. Pale kambini Nyarugusu kunapitwa. Jameni, tujikaze, tusiwe tunatendea watu wengine mabaya. Ukiona unamfanyia mwenzako mabaya, ujue na wewe yatakurudia. Asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kwa hii YouTube channel ya Amisi Hassani bin Tigo. Jina langu ni Amisi Hassani bin Tigo alo bocho na kendalo MM Msisomaro kutoa shala. Napatikana hapa Des Moines, Iowa, Marekani. Ikiwa una simulizi Kama na hii simulizi zingine za kimaisha, tafadhali uende kwenye Instagram page yangu, unifollow, uniandikie message na tupeane manamba, tuwasiliane, unisimulie labda historia ya maisha yako au simulizi ulionao itawafundisha wengine. Subscribe, share, like na kucomment. Nakupenda sana wewe tayari ambaye usha subscribe. Bye. Huu ndo mwisho wa hii simulizi. Binti alikuja hapa Marekani, mume wake alizikwa. Sasa hivi labda analima huko mashamba migunga. Nobody knows.